Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wasafi, Wasafi Media, Wasafi TV, na tuko hapa kwenye peji yao hapa bwana, wameweza kuposti video ambayo inaonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa Green City Mbeya huko, unaona bwana. Sasa baada ya kuwa wameposti hii video, nadhani nimeshakuletea jinsi ambavyo watu hapa wameweza kucomment. Kiukweli ni vile vile ambavyo watu bwana wanamwangalia sana Zuchu na wanaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye hana furaha. Unaona bwana kwamba ukimwangalia Zuchu ni hana furaha hata kidogo. Ambapo yakaja akasema da, asante Diamond Platnumz sasa hivi okay, matangazo. Yakaja akasema kwamba mbona kama Zuchu jamani hayupo sawa. Yakaja akasema ili awe sawa anatakiwa aweje? Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kichwa kiwe chini au sio? Huyu akaja akasema kwamba ni wewe tu ndo unaona hayuko sawa, lakini sisi tunaona yuko sawa. Huyu akaja akasema kwamba tumebaki njia panda kama eti kama makende ya siafu. Anasema hatuelewi mmeachana au hamjaachana, maana tunaona mko pamoja japo kwamba japo sio kama zamani. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mbeya tu hapo umeshindwa kupandisha watu ndege. Yakaja akasema sijakuelewa, yani unamaanisha hela ndo hana au? Yakaja akasema kwamba atapandisha usiku wa manane. Yakaja akasema kwamba wewe umepandisha wangapi? Yakaja akasema kwamba jina la huu wimbo please. Yakaja akasema pound and dollar. Yakaja akasema Tanasha shikamo mama, kwamba mama utamaliza pesa benki na bwana mna share tu. Unaona bwana. So hapa anasema Tanasha shikamo, shikamo mama, utamaliza pesa benki lakini bwana bado mtashare na Zuchu. Yakaja akasema mbona Zuchu ndio ashtuki cause Diamond Platnumz anampiga matukio na yeye ndo hivyo king'ang'anizi. Anajifanya yuko single, kwamba anajifanya niko single bado anarudi tu. Yakaja akasema matukio gani hayo ambayo anapigwa? Yakaja akasema kwani huoni? Yakaja akasema kwamba tuko busy na anko wa Singida wa Wema. Yakaja akasema haka katoto mtakuja kukambia kalishikwaga, kwamba hako katoto mtakuja kukambia kalishikwaga na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mama Zuchu alimweka kikao Mondi na Babu Tale, anamsusia mtoto kashamuharibu. Anasema kwa kweli Mange Kimambi ni muongo sana. Okay, huyu hapa anasema kwamba Mama Zuchu alimweka kikao Mondi na Babu Tale kwamba bwana mnanisusia mtoto wakati tayari mmeshamuharibu. Kipindi kile ambapo Mange Kimambi bwana alitoaga hii story kwamba Khadija Kopa aliwaambia Mondi pamoja na Babu Tale kwamba Zuchu aendelee kuwa naye kwa sababu tayari wameshamuharibu. Kwa sababu kwamba Simba Rama Simba Dangote pensi la Romy Johnson ni hatari. Kwa sababu kwamba Maumbuko Day kumbe bado mko pamoja. So huyu hapa anasema leo ni siku ya kumbuka. Home sweet home. Yakaja akasema Simba Rama Simba Dangote. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu kama vile analazimisha furaha maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwamba kajua kuheshimisha mziki wa Bongo ese, leo umevaa bwanga. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa mlinzi kashabebeshwa mizigo hivi atafanyaje kazi yake ya asili kwa weledi. Mwingine pia akaja akasema Simba Rama Simba Dangote mzee wa Totos. Akawa wana Diamond Platnumz anamuita mzee wa Totos. Hasa kwamba jamani Zuchu mbaya sana, cheki miguu. Hii akaja akasema kumbe serious ya watu wana date, mbona Diamond Platnumz ana akili nzuri tu, kaanza lini hii tabia? Kwa sasa kwamba Zuchu ana zingua, Simba anaanza kutukela ya Zuchu silipendi kinoma. Kwamba Zuchu anasemaje? Zuchu anazingua, Simba anaanza kutukela, ya Zuchu silipendi kinoma, bwege hilo. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mnataka tuchanganyikiwe, si ndivyo?
Akaja akasema hiyo ni winter time au summer time, hapo mimi naona mixer. Kwa sababu kwamba chibudi chibude jamaa kutembea mpaka adundike yani. Akaja akasema we zombi we Zuchu, pole kwa yote unaopitia. Mwingine pia akaja akasema wacheni binti chapati wa watu jamani, mtamuua na silesi. Huyu akaja akasema kwamba akome akome kupenda hovyo. Ipo siku. Huyu akaja akasema kwamba si huyu huyu alituambia Zanzibari hatoki kiboya. Huyu akaja akasema Zanzibar ipi hiyo? Huyu akaja akasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba Zuchu anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na Diamond Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba Zuchu si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi. Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Yakaja akasema hani nakupenda. Kwa sababu kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko. Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa. Kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli Zuchu anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu.